Usikose chakula. Chakula cha kiroho.
For the Diet of the Word follower na washirika, mwaka kama huu, mwezi kama huu last year, Bwana alinitokezea na hapa kwa madhabahu nikaandika kitu ilikuwa inaambiwa God help my name not to be destroyed. Nilipata ya kwamba Roho wa Mungu alikuwa ananinenea jina, ni majina inataka kuharibika wakati huu. Hata kama ni mwaka ulimalizika na uchungu, bado Bwana amebakisha jina la mtu likuwe linaendelea. Right now we have another things. Tunaandika God help my tree of life not to be destroyed. Binadamu ako na mfano wa mti na Mungu anamuongeleshaga mara nyingi, anamuaddress kama mti. Anamwambia naye ambaye wanaye nitumaini wamekaa kama mti umepandwa kando ya mto, na wakati wa kukauka hautanyeuka. Amen. So ukiangalia mti imejigawanisha in 5 pieces. One inakuwa na level number 1, hii utaona hapa, ambaye tunaitaga roots. Root is the determining factor ya tree. Kukua strong kwa mti na kuendelea, it determine with the roots. Roots ikipata haipanuki na huko ndani, hiyo mti haitakuwa kubwa. So na this time unapoona dunia inaendelea ni mizizi ya watu. Kuna watu ambaye wako roots. In the book of Proverbs inasema misingi, the book of Psalms inasema misingi ya wenye haki itakaye destroyiwa ataenda wapi? Kwa hivyo kila familia na kila mtu ana mizizi. Kukosa kuendelea kwako ni kule mizizi yako iko. Our root ni hiyo bari yenu, our root ni hiyo kanisa yenu, our roots ni vile nyumba yako. Shetani anataka kukung'oa na kupoison roots yako, ndio akaushe hiyo mti. Na ndipo nimekuja na hii mti as a prayer item of all those followers of Diet of the Word. Nchi yetu ya Kenya mahali mulipo, mti wetu wa Kenya, tunaomba mizizi, corona, uchumi ising'oe mizizi. Juu mizizi ile ikidestroyiwa, let me tell you, we'll never have any foundation. Biashara yako, roots ya biashara yako, Mungu achunge isiguzwe na mtu. Mizizi ile iangalie, kazi ya mikono yako, kazi ile unafanya, watoto wako, hiyo familia ya Mr. Kamau, hiyo familia ya Mrs. Eunice, hiyo familia ya Omondi, hiyo familia ya Musyoka, misingi ile ile. Mungu asaidie. Psalms 11, misingi ya mwenye haki itakayeharibika ataenda wapi? So when I am coming to direct, we go to another stage called stem. Stem, it is after ukipata mizizi ikue, inaletaga stemming. Shina, hii inaitwa shina ama? Huh? That is a stem. Kila bari ni lazima ikuwe na stem. Kujulikana kwangu ni wewe na mshirika ataangalia the stem. Huyu ametoka katika shina fulani. Na hii shetani yako kinyume na stemming. Hii kamuti kadogo haka unaona kanakaa hivi, shetani yaesamiki na ninaomba ukue stem. This is a stick ama yaweza kuwa toothbrush ama ikue kiboko ya kutandika mtoto, lakini when itakam ikue kubwa itakuwa a stem ama haleluya. Na itakaye kuwa a stem utasikia itakuwa shina. Hiyo shina ndio utapata ya kwamba inaendelea. Na Biblia inasema ya kwamba na katika shina, katika stem ya Daudi, Daudi aliua Goliath na wakakaa 60 years without feet. Baada ya 60 years aliua mtu wa shina ingine ama ya stem ya watu wanaitwa Arafai. Warafai. Kwa hivyo familia ya Warafai na familia ya Jesse imekuwa na grudge. Kama wewe unaniona msikilizaji wangu, kuna a stem iko kinyume na wewe. Haina shida, itakata hii mti mpaka ikose tiba. Familia ya Warafai hawana hii shida na Israel. Daudi alikuwa anapigania Israeli, lakini aliua bari moja ya family of Arafais.
So siku ya leo ningeliomba vile una succeed, kuna shina fulani itaishi, hata ushinde ukiwapiga wa shina fulani ya adui yako, shina ambaye inakupiga. Bible inasema baada ya Daudi kupigana 60 years hakukuwa na shida katikati. Juu wale walikuwa wanapiga Waisraeli walikuwa wanaitwa Alafai's family, na walipouliwa na mtoto mmoja wa Jese, so vita ikapiduka, ikakosa kuwa ya Waisraeli, ikawa ya jamii ya Warafai na wa Jese family. Are you coming? Labda ulisaidia kwenu, wewe ukainuka, majirani wote wa kwenu wameinuka wakuue wewe. Una shida labda vita inatoka wapi? Kuna shina moja isipokuwa strong, tunaitaga in a stem, in another word tunaitaga physical support. Physical support. Let me tell you, my brothers and sisters and my viewers, where you are viewing me, pale unanitazamia, waweza kuwa ulisomesha mtoto wako, lakini kuna shina fulani ambaye haikunataka usomeshe, labda kuliolea, labda unainuka. Sasa watu wakaachana na bari yenu, wana concentrate kukupiga wewe. The same case wachungaji mnanitazama. Yaweza kuwa wewe umehubiria watu, shetani amewithdraw na kanisa, amelenga wewe akumalize. Why? Waweza kuwa wewe ulibadilisha ukajenga kwenu, ukatoa watu katika umaskini, sasa watu wameachana na bari yenu, wamekuja kukuvisit. Sasa hizi nchi yetu ya Kenya, mahali pata tumefika, you need the stem, good stemmers who will be a good physical supporters. And I pray this tree ndio ikue, we need to have a good roots, a stem that is calling the physical supporters. Then from physical supporters, identifications. Identifications ya mti ni hii. Waweza kuwa na stem, but we don't know your identity. Identification is the branch. Identification ndio inasemaga hiyo branch, hiyo ni Griffonia robusta, hiyo ni papai, hiyo ni maembe. Hatujuagi maembe na huku chini tunaijuaga na matawi. Kuna mtu wako hapa, he is still fighting. Amefikisha miaka 70, 60, watu hawajaimtambua. Juu matawi yake akienda ku identify inakatwa. Hello? Instead of to take suckers, be pruning. Ama? Ninaomba baraka zako za pesa, baraka zako za watoto, baraka zako za kidoa, baraka zako zote, shetani asija prune. Identification yako. So tunaingia generation nyingine inaitagwa branch. Branch is identification. Tuombe. Saa hizi shule zinafungwa. Saa hizi watoto, wewe mama utajulikana kama wewe ni mama juu ya uzao wako na wajukuu. Tutajulikana success yako juu ya branch identification. Huyo mtu amefanya kitu fulani, tutaona hivi. Ndio Bible inasema in the book of Revelation 22, naye katika ile mti ama ha? Naye katika hiyo njia kuu kunaye mti umepandwa, naye matawi yake, halo, naye matawi yake inazaa matunda kila mwezi, kila mwezi. Kwa hivyo identification hii matawi sasa tumesikia this is a physical stem, is a physical support. Mungu akikusaidia Warafai wasikate stem yako na kuombea wewe, mti waweza kuwa, lakini uwe na Warafai wengi. Warafai hawatakai kuona stem. Warafai hawatakai kuona mti wa mtu. Hawanaga haja na branch. Juu wanajua when they cut the stem, you never see the identifications. Are we together? I pray everybody, I pray my viewers, I pray for my listeners. May God bless you that Arafai will not cut your stem. Hallelujah. Rafais, na wewe ninaomba. Saa hizi tunaenda kuleta combinations. Tukiongea hivi ili miti yetu iangaliwe. Warafai wasikate uzao wako. Warafai wasikate hiyo biashara. Warafai hawatakai kuona biashara imesimama. Warafai hawatakai kuona watoto wamesimama. Warafai wanafurahia saa hii makanisa imesimama na ifunguliwi, wanasema saa hii ndio tutawakata. Lakini I promise you, Jonathan ako hata kama ako na kilo 5,000, kuna Warafai, mtoto mmoja amezaliwa wa Simba ya Yuda, atatupatia the grace ya kushungana na mtoto wa Arafai. In Jesus name. So this is identifications. Revelation 22 inasema ya kwamba naye katika hiyo njia
Katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto, ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi.
Na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Amen. Tunaona branch inabebaga matunda ama na inabeba majani. Hata naye mti huyo matawi yake ndio hii branches itatoa matunda. Amen. So tunaenda ingine, tawi hili litazaa matunda. Na likizaa hii matunda, hiyo matunda itafanikishwa. So from there, baada ya mti kuna kuwaga na environment. Mungu akusaidie nature yako, mti yako ikuwe mahali pazuri. Hiyo ndio neno la msingi, na nime encourage msikilizaji wangu na mahali pale ulipo. Let we join our prayer. Our stem, let God help you, your roots not to be poisoned. Waweza kosa root haikatagwi, ina poisoniagwa. Somebody can poison your roots. So from today, Diet of the Word, manyumbani, makanisani, mahali pote, hata nchi yetu tuombe root yetu ya Kenya, Bwana akaifuguke. So we have a prayer of impactations. Pray that our name of the tree of life not to be destroyed. It has going to 4, 5 steps. Now those 5 steps inaitwa root, stem, branch, fruits and the nature. Amen. Wasikilizaji wetu mkiwa manyumbani na mahali pote mlipo, nyinyi mnaye tutazama katika hali ya mtandao wa YouTube, Facebook, na wakaribisha kuombea kitu inaitwa God help my tree of life not to be destroyed. It is iko hivi. Stem is very important. That is RFI. Utakuwa na adui wakati utatoka kwa chini. Kuna watu wanataka tukae kwa ukuwe mchangani. Tutapo kwanza kuna watu wanataka kutukata. So wanaitwa the family of Rafai. Wanapigana, waliachana na Israeli wakaanza kupiganaga na family ya Jesse. Na vita haiko ya Jesse na Rafai, ilikuwa ya Wafilisti na Israeli. Hata nyinyi wanasiasa, familia, mtoto wako aweza soma, kijiji mzima ikuelekeze. Waweza olewa, vita itoke kwa ila iinukie wewe. Waweza anza kuinuka kwa biashara, wakora na watu wote because of your stem. Ninakubariki msikilizaji wangu mahali ulipo. Tukiendelea kuombea hii mti, hata hii nchi yetu ya Kenya, tuombee hii mti wetu wa Kenya, tuikulie matunda sisi wote na isikuwe na shida. Join us Diet of the Word, praying God help us, our tree of life not to be destroyed when we are this piece of earth. God bless you.
Usikose chakula. Chakula cha kiroho.